Kanisa la TAGC. Kanisa hili ni memba kwenye Umoja wa Makanisa hapa kambini tangu mwezi wa 12 mwaka wa 2018. Kiongozi huyu alikuwa mdau mkuu kwenye Umoja wa Makanisa kabla hajapatwa na magonjwa. Najua tulihudumu pamoja, tulishirikiana katika vikao, tulishirikiana katika michango mbalimbali, tulishirikiana katika mashauri na kazi za Mungu kama hivi ambavyo watu wengi wamekwenda kushuhudia. Alipenda pia elimu kama vile walivyokwenda kushuhudia. Alisoma sana na elimu hiyo ilisaidia wakati wa kazi za Mungu. Kwa ajili ya hayo yote na mengine ambayo hatukuyataja, tunaomba Mungu aweze kumpumzisha kwa amani na salama. Lakini pia Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho yake mahali pema peponi. Pamoja na hayo yote, tuombe Mungu aweze kufariji familia, Mungu aweze kufariji kanisa ambalo limeachwa, Mungu afariji kijiji, Mungu afariji wale wote ambao wamekwenda kuguswa na msiba huu, na vile vile kamati ya CPCT. Na kwa mwisho tunacho cheti cha diploma ambacho tumekabidhiwa na Collectif Mtemulo, kwa sababu hawa wamefanya kazi ya kufundisha mambo mbalimbali chini ya uongozi wa Umoja wa Makanisa. Sasa vyeti alikuwa hajapewa, lakini cheti chake tunacho hapa, tutakwenda kukabidhi familia. Kwa hiyo tuombe Mungu atubariki sote na tusaidie katika msiba huu mkuu ambao tumekwenda kukumbana nao. Amen.
Amen.
Tunasoma hotuba fupi ya marehemu Askofu Dr. Joshua Asinde Welolo ambaye amesoma kwenye vyuo vyetu hapa kambini. Kwa hiyo chuo cha Victory Bible College yaani VBC pamoja na chuo cha Equip International Ministries pamoja na chuo cha ICM pamoja na huduma ya Voice of Hope Ministries yaani VHM hapa kambini. Hii ni hotuba fupi ambayo nitaanza nayo hapa. Hii timu ambayo tunaiona iko mahali hapa ndio timu rafiki ambayo wamemaliza naye kwenye mwaka uliopita, mwaka wa 2021 ndio wamepata kabisa shahada yake ya mwisho. Lakini tunaanza historia kwenye vyuo vyetu. Mnamo mwaka wa 2008 alipata certificate ya uongozi kwenye chuo cha International Christian Ministries yaani ICM. Ilipofika mwaka wa 2010 akapata diploma ya uongozi kwenye chuo cha Equip ambacho kilichopo Marekani, Georgia, akapata cheti chake cha pili. Ilipofika mwaka wa 2014 Dr. Joshua Asinde Welolo alipata bachelor degree ya uongozi kutoka kwenye chuo cha Equip. Hakuishia hapo, alijiunga na chuo cha Victory Bible College yaani VBC. Na ilipofika mwaka wa 2019 Akapata shahada ya uzamili, kwa lugha nyingine tunaita masters ya uongozi na teolojia kwenye chuo hicho cha Victory Bible College ambacho kinapatikana pale Texas, Marekani. Hakuishia hapo, kulingana ndani yake alikuwa na lile neno ambalo limesemwa kwenye Methali kwamba usimwache elimu kwenda zake, kwa sababu ni uzima wako. Ndugu huyu aliendelea na shule hapo, akasoma miaka mingine mitatu, na ilipofika mnamo tariki 26 mwezi wa 12 2021 akawa amepata shahada yake ya uzamivu kwenye chuo cha Victory Bible College, yaani doktora yake ya uongozi na theolojia. Na alipomaliza, ndugu aliandika kitabu kimoja, kwa sababu alikuwa na nia ya kuwa mwandishi mkuu wa vitabu. Alikuwa bado ameandika kitabu kimoja ambacho kiliitwa Fafanuzi Mpya ya Uongozi. Ndicho kitabu ambacho aliacha amekiandika katika kazi zake. Na baada ya kumaliza kazi hiyo, akajiunga na chuo kingine cha ANCCUI. Kwa hiyo akaanza kufundisha pale kama profesa, na chuo hicho kinaongozwa na mkuu hapa ambaye atakayesoma dakta hapa ambaye atakayesoma hotuba fupi ambayo alienda kumalizia. Kwa hiyo sisi tumemfahamu sana marehemu huyo kuanzia mwaka wa 2008 hadi mwaka wa 2021. Ilipofika mwaka wa tariki 26 2021 za mwezi wa 12, ndipo kabisa ameenda kumaliza programu yake kwenye vyuo vyetu ambavyo nimehesabu Equip, ICM pamoja na VBC. Kwa hiyo sisi kama chuo tunasema kwamba tumeondokewa na kamanda ambaye hatujue kwamba nafasi yake itaziba nani, kulingana na utendaji kazi wake ambao alikuwa akifanya. Alikuwa mtu ambaye alikuwa anajituma sana kwenye shughuli zote zile, na alikuwa mtu ambaye alitamani sana kuendeleza wengine, kwa sababu alisimama na ile nasaba ya uongozi ambayo tunaita mila na desturi za uongozi, kuhakikisha kwamba anaendeleza watu wengine na anakuza vipaji vya watu wengine. Na hivyo hivyo basi sisi kama chuo cha Victory Bible College VBC tunasema tu kwamba Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe sana. Hii imefanyika Panyarugusu chini ya uongozi wa Dr. William Mzaliwa Salamba ambaye ndio mwenyekiti mwangalizi director wa chuo cha VBC. Basi namwachia mwenzangu amalizie.
Apewe sifa. Sema amen. Maana ndivyo ilivyo, hatuwezi kukwepa kwa sababu hata Yesu Kristo alipitia nafasi hii. Amen. Basi ndugu huu Dr. Joshua Sende Welolo tulisoma naye tukahitimu kwa pamoja kwenye vyuo hivyo walivyovitaja wenzangu, akapata cheti cha udaktari kwenye fani ya leadership na teolojia. Ilikuwa ni tarehe 26 mwezi wa 12 2021. Basi dokta huu alifanyikiwa kupata nafasi kwenye chuo ambacho kinaitwa ANCCIU ambacho kinapatikana Texas Amarillo. Kwa ufupi kinaitwa All Nation Christian Church International University. Alipata nafasi hiyo ya kuwa supervisor kwenye chuo hicho mnamo tarehe 26 mwezi wa kwanza 2022. Kwa niaba ya ofisi kuu Ya Dar es Salaam kupitia direkta mkuu Beneza David Mwang'ombe, ofisi iliamua kuomba mtoto mmoja katika familia yake aje asome bila kipingamizi. Bwana apewe sifa na Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Asante.
Libarikiwe. Niombe wale watu wa mradi na wao watakuja, lakini wakati hawa wanakuja, vyombo vya matoleo vitawekwa sehemu zote hapo, alafu tunaendelea kutoa matoleo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kweli tuna majonzi sana tena sana kwa kuachwa na mpendwa wetu Dr. Bishop Asende Yoshua Welolo. Tuna hotuba fupi tu katika shirika letu la IPDH. Asende Welolo alikuwa mwanamemba. Asende Dr. alikuja kujiunga na shirika letu la ujasiriamali na biashara na maendeleo mnamo mwaka wa 1000, mnamo mwaka tarehe 15 mwezi wa 6 2018, Dr. Asende akaja kujiunga nasi. Alikuwa mwaminifu, alikuwa mkamilifu, pia alikuwa anajishusha sana. Hakujali vyeo, daktari hakujali nini, eti mimi niko daktari, eti mimi niko askofu. Hapana, alijiunga na watoto wadogo kama yeye naye alikuja kuwa mtoto mdogo katika kundi hilo. Daktari alikuwa akifanya biashara kama wengine. Pia daktari mnamo mwaka wa 2019 tarehe 20 daktari akachaguliwa katika wanamemba 725, dokta akachaguliwa kuwa mshauri mkuu katika kambi letu la Nyarugusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Daktari katika miradi yetu, yeye alikuwa mtu ambaye nilikuwa namtuma sana. Hakuwa anaangalia cheo, hakuwa anaangalia umri. Nikituma dokta, wewe utafagia, iko haraka sana kwa kufagia, ijapokuwa iko bishop. Ile yote ni kuonyesha kuwa mtu huyu alikuwa mpenda watu. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa anatania na wanamemba wengi, na kwa kweli tuna majonzi katika shirika letu kuachwa na ndugu huyu. Na ndio maana mliona Jumapili pale Sibani wanamemba wote walikuwa wakivalia jezi ya njano wakimkumbuka dokta, wakimkumbuka mwenzao, wakalia sana. Kwa niaba ya shirika, dokta alifanya miaka 4 katika mradi wetu wa furaha ya ushirika. Kikuu ambacho dokta alifanya, ameenda na usalama bila deni ya mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana tuko katika miradi ya biashara, lakini katika miradi yetu tulipekua vitabu tukaona dokta hajawa na deni ya mtu yoyote yule. Pili, Mama Ana Joshua, tuko na wewe kuanzia leo mpaka pale tutakapomaliza msiba huu na kuendelea kama shirika. Kwa niaba ya shirika la IPDH na mradi wa Furaha Ushirika, tunawatakia nyote amani na msiba nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Basi tunasema Bwana Yesu asifiwe, sababu mambo yote ni kumwachia Mwenyezi Mungu.
Hiki kitengo kinachosimama hapa ni kitengo cha usalama, ni kitengo cha usalama polisi jamii kambini Nyarugusu. Mimi ni kamanda wa ulinzi shirikishi polisi jamii katika zoni ya tatu. Nimehuzunika sana tena sana kuachiwa na baba kama huyu. Huyu ambaye aliyefariki ndo kamanda wangu, mtu wa administration admin. Yaani hapo sijue tengo hiyo imeniacha, sijue nitapata mwingine wapi. Hakukuwa na jali yeye ni mtu mkubwa, bali alikuwa anaona mtoto mwenzake mkubwa mwenzake. Kwa hiyo kwa machache namuomba mkuu wa kambi aongee kama vile kamanda wa ulinzi shirikishi kambini Nyarugusu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Poleni sana na msiba. Hebu niwaite polisi jamii ambao tunaofanya nao kazi katika kambi ya Nyarugusu. Na waikaribisha wote walishirikishi, karibuni wote wote waje hapa kwa.
Awi! Mguu sawa. Njoo mbele.
Mzee umufuruka bato mzee.
Security oye! Security oye! Nyarugusu oye! Kabla mambo yote, niombe radhi kwa jamii lote ambao tuko hapa. Vijana ambao mnawaona wana nembo ya njano kifuani ni watu wa usalama. Wanapokuzuia au wanapokuongoza katika msafara, basi usisumbuane nao. Kwa hiyo ni jeshi au polisi jamii ambao wanaishi ndani ya wanajamii ndani ya kambi ya Nyarugusu. Tunakwenda kusoma hotuba yetu fupi tu ambayo ya masikitiko makubwa. Kwa maneno mengine niseme kwamba Dr. Joshua alikuwa ni shujaa kama vile Biblia inavyosema katika kitabu cha Joshua. Mungu anampa Joshua moyo wa ushujaa na uhodari. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amemwambia Joshua uwe na moyo wa uhodari na ushujaa. Na kweli huyu Dr. Joshua alikuwa na moyo wa uhodari na ushujaa katika jeshi la polisi jamii. Kama anavyotoka kamanda wa zone kuongea kwamba yeye ndio alikuwa admin wetu wa zone ambaye alikuwa anahusika na masuala yote ya ofisi ya zone ya tatu, pamoja pia katika ofisi ya kambi alikuwa ni mshauri. Bwana Yesu asifiwe sana. Dr. Joshua shujaa, tulishirikiana naye hivi karibuni sasa miaka 4, ambaye tukishirikiana naye katika jeshi la polisi jamii ambalo linalinda usalama ndani ya kambi. Na katika miaka 4 hiyo ambayo tumekwenda kushirikiana naye, hana lawama yoyote Kwa upande wa wanajamii, katika ofisi yetu kamwe sikupokea lalamiko lolote kutoka wanajamii kwamba Dr. Joshua ameweza kufanya tendo mbaya kwa mtu yoyote. Na katika kazi pia tumefanya naye, sikuwahi kusikia wala kuona tatizo lolote kwa katika huduma yake, bali alikuwa na moyo wa kujitoa, moyo wa kujituma kwa kufanya kazi ya kulinda usalama ndani ya kambi. Kwa hiyo Dr. Joshua alipata nembo yetu mwaka 2018, na kama alipata cheti hicho, naamini kwamba tatizo ni nini hapa? Kwa hiyo cheti chake kilikuwa na namba 1731. Kwa hiyo ndio namba ya cheti chake. Dr. Joshua alikuwa ni shujaa mwenye hodari ambaye alifanya kazi kwa moyo wa kujituma. Ningewaomba vijana wote wakimbizi wa Nyarugusu, tungekuwa na moyo wa kujituma kulinda usalama ndani ya kambi, kwa sababu tulikimbia kutoka makwetu, kukimbia kukosa amani. Na wakati tunapokuwa ndani ya kambi, kabla mambo yote, kitu cha kwanza na cha msingi ni kuwa na amani. Hauwezi kufanya biashara, huwezi kupata mafanikio yoyote kama huna amani. Kwa hiyo ningewaomba vijana kujitoa kufanya kazi ya kudumisha amani na usalama ndani ya kambi kama alivyokuwa anajitoa shujaa Joshua. Ni Mungu alimempa jina hilo la ushujaa kwa sababu limetolewa katika kitabu cha Joshua sura ya kwanza kwamba Joshua uwe na moyo wa hodari na moyo wa ushujaa. Na huyo Joshua, Dr. Joshua ni shujaa kweli kweli katika kazi yake. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa jamii yote. Kwa heshima kubwa ningeomba radhi mkutano wote mzima tuwe wima angalau kwa muda mchache, ili kwa kukumbuka. Naomba tusimame wote na tukiwa kimya tukikumbuka mwili na sekunde mbili tu tunakumbuka. Haya.
Awi! Mguu sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Okay, jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niombe wale wanaowasimamia makuhani waje, na watakapomaliza wao, niombe wageni wetu ambao kutoka maeneo ya Makere na wao pia watasimama kwa ajili ya neno.
Bwana Yesu asifiwe. Abechaangibwe kwa kweli.
Kama alivyosema kiongozi, tuna mambo machache tu ya kuweza kueleza kwa ajili ya ndugu yetu ambayo yuko mbele zetu. Sisi kundi la makuhani tunayo masikitiko makubwa kuachana na ndugu huyu, kwa sababu watu wanaweza wakajisikia namna gani, labda hawa wamesimama kama makuhani. Ilipokuwa mwaka wa 2004 watu wamekwenda Dar es Salaam kwenye mzee anaitwa kuhani mkuu Ambaye ndiyo Petro Sanja. Katika kambi hii ya Nyarugusu alichukua watumishi watatu, hao wakapewa dhamana ya kuweza kuwabariki hata makuhani wengine. Miongoni waliobarikiwa ukuhani, waliowekewa mikono, kiongozi huyu ambaye tunamuona mbele yetu amekuwa miongoni mwa wale waliobarikiwa ukuhani na kiongozi aliyekuja amepewa dhamana hiyo, mzee Mchungaji Banyakwa mwenye Lwata. Hivyo sisi tunasikitika, lakini tunaye furaha kubwa kwa sababu amemaliza mwendo wake kwa usalama. Ukisikia jinsi watu walivyoshuhudia ni kwamba ametengeneza, na hivyo ndipo tumekubali kwamba ametayarisha safari yake vizuri, na Bwana atubariki. Amen.
Karibuni.
Ilikuwa ni juzi nilipigiwa simu na baba askofu kwamba kuna tukio ambalo limetokea ambalo tunasema ni la kawaida kwa sababu sisi wote ni huko, kwamba anaomba niambatane naye. Mimi kwanza kwa jina naitwa Ramadhani Mnyare, ni mwenyekiti wa kijiji cha Nyangwa kabla ya kambi, na hapa ilikuwa ni maeneo ya Makere. Basi aliomba tufuatane. Basi kwa kuwa najua kwamba hii tatizo ni la wote, nikamkubalia kwamba tutaenda wote, nikawa nimeahirisha vikao vyote. Basi ikabidi leo tuanze safari. Kwa hiyo tunajipa pole sisi wote, hapana kwamba huyu ni nani wala huyu ni nani, kwa sababu kote sisi wote ni waja. Kwa hiyo sina mengi ya kusema sana tu ni kuomba. Wachungaji wamesema ukilia sana si sehemu ya kulia sana, ni kumwombea huko nikoenda, basi Mwenyezi Mungu ambariki. Asante, nashukuru.
Ya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kabisa tunaenda kufika kwenye mwisho wa hotuba zetu, lakini kabla hatujahitimisha,
Asante. Kama alivyotangulia mwenyekiti wa serikali ya kijiji, na mimi askofu alinijia, alipiga simu kwanza kwamba bana, mimi kule kambini nina msiba, kwa hiyo nimependa tufuatane wote. Mimi ni mwenyekiti wa CCM kata ya Makere, yaani kile kijiji chote cha Makere ni mwenyekiti wa kile chama kinachoongoza cha Samia Suluhu Hassan, si mnakijua? Karibuni sana Makere pale, tutawapokea, hamna shida. Cha msingi tu ni kuwapa pole wafiwa, familia hii. Nimeona usia alioutoa, alikuwa bado kijana mdogo sana, yaani tusisikitike sana kwa sababu sisi wote tunaenda huko. Naombee tu, mzidi kumwombea huko anakoenda, Mwenyezi Mungu ampokee. Lakini iwe funzo kwetu, tumkumbuke Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu alifanya hivi kwa makusudi, ili mwanadamu wa kawaida atafakari ni wapi alitoka, ni wapi anapoelekea. Ndio swala la msingi sana, na labda nisipoteze muda sana, maana naona ratiba inasonga mbele sana. Niwashukuruni sana, karibu Makere.
Kuna makundi mawili ambao sasa hivi ndio ninatakiwa yahitimishe. Kundi moja ni lile la Msalaba Mwekundu. Niombe watu wa Msalaba Mwekundu, nafasi ndio hii waitumie. Tuwe tunaendelea na mambo mengine.
Kwa kuwa wote tunamjua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumesimama tukiwa na masikitiko makubwa kwa ajili ya ndugu yetu hapa, na nafikiri sitakuwa na mengi ya kuongea isipokuwa tu ningetoa utofauti na dukuduku ambayo inakaa ndani ya mioyo ya watu siku nyingi, ni kutokufahamu. Na nishukuru kwa kuwa katika hotuba ambazo zimesomwa hapa wamemtaja kuwa mtu mkubwa sana kupitia shule alizopitia. Vivyo hivyo imeashiria kwamba hawa wanaosimama hapa wana thamani pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni kuondoa kutokuelewa ambako huwa kunakaa katika vichwa vya watu. Mtu anasema ni daktari, sasa tena aje aseme kwamba yuko katika kundi la watu ambao yule asiyefahamu anaweza akatutafakari tofauti. Kwa kifupi niseme kwamba ndugu yetu huyu tulimpenda sana na tumeungana naye kuanzia kwenye mwaka wa 2013 hadi 2014 ndio mwaka ambao ameanza kujiunga kwenye chama cha Msalaba Mwekundu, ambacho kipindi hicho shule hiyo ilikuwa chini ya uongozi wa mzee wetu Baruani Mkubelwa ambaye mnayemuona sasa hivi hapa ni huyu hapa ambaye alikuwa ni mwalimu mkuu wa chuo hicho. Mimi nikiwa kama mwalimu wake wa nidhamu, na isitoshe pia nilikuwa mwalimu kwa baadhi ya masomo ambayo aliyopitia pale. Tusiwe na mengi ya kuongea. Tulivyopata taarifa ya msiba wa mwenzetu tumepatwa na majonzi makubwa, hatuwezi tukasema mengine. Walio wengi wamekwisha kuonyesha sikitiko. Katika sifa kuna mtu ambaye ana sifa zake, acha tuliweke wazi hili. Kuna yule mwenye sifa mbaya anaweza akasifiwa kwenye ubaya wake, na mwenye sifa nzuri anaweza akasifiwa kwenye sifa nzuri tu. Mimi nilikwisha kushiriki kwenye msiba, watu wanasema afadhali ameondoka, alivyokuwa ametusumbua huyu, afadhali ameondoka. Lakini huyu kwa sasa hivi tumesimama, tumesema kwamba kwa niaba ya chama cha Msalaba Mwekundu Tanzania tawi la Makere, kituo cha kambini Nyarugusu, tunayo masikitiko makubwa sana ya kuachwa na ndugu yetu ambaye ni Joshua Wailolo. Alikuwa ni mwangalizi wetu Kizon zone ya 3. Basi kazi ya Mungu haina makosa, na kazi ya Mungu haiwezi karekebishwa. Mungu akisema ndio na imekuwa ndio tu, hatuwezi tukatengua kauli yake. Basi tutaomba radhi kwa kanisa, na pia tuko hapa kwa kuheshimu itifaki ya kanisa, na hatuwezi tukaharibu kile ambacho kanisa imekwisha kupangilia, ila tuna utaratibu, tutamuomba tumuage mwenzetu kwa wimbo wetu ambao ni wa kimataifa, sio wa taifa na sio kwamba tumebuni sisi. Hivyo tuombe tu kanisa mtuie radhi, nafikiri ni wimbo utachukua dakika 3 tu na mwisho tutakata, endapo kama tutakuwa tumekubalika. Asante.
En ordre. Tête au centre pour le salut. Salut. Croix rouge en avant pour la paix du monde. Deux. Croix rouge en avant pour la paix du monde. Sans souci du mal, ne regrettons pas. Car ils riveront, nous la garderons, et la paix nous sera rendue. Soleil, soleil du ciel,
Tunashukuru.
Niombe ni mwalike msimamizi wa maombi kwa ajili ya neno fupi.
Waweze kusimama wote tuweze kushiriki neno la kuweza kuagana na nabii mtumishi wa Mungu Mchungaji Asindi Joshua Welolo, angalau kwa dakika fupi. Haikose vyumba karibia 50 na ambavyo vimesajiliwa kwenye Umoja wa Makanisa, na baadhi ya vyumba marehemu mtumishi wa Mungu Asindi Welolo. Hivyo kwa niaba Mama Regina sikumwona hapa, kama alipewa fursa na Mungu kufungua chumba, lakini yeye ni mtoto wa Mama Regina. Kwa niaba ya wamama zetu, tunaye mama yetu hapa ambaye ni kiongozi Butunga Bachana, awepo na neno fupi tu la kusema.
Bwana Yesu asifiwe. Miomo sijue lugha ya taifa ninavyoiongelea, ninafika nafasi ninakwama, na hivi nitaongea lugha ya nyumbani. Bwana asifiwe. Tole nami ubakano ya bula nilimubochiwa china la botonga bachana
Ninaitwa Butunga Baachana,
ilane china
ndilo jina lake.
nile na menge menge manga
Anayo huzuni nyingi.
na undelela no mwana manga watushikale no
Alikuwa amempendelea sana huyu mtumishi
tangu bitwenge chile no nkambi ya Nyarugusu
tokea walipoingia kambini Nyarugusu,
bitwalo bale ya miambo moja
walipoanzisha shughuli pamoja.
bale ntwa onda achimanga
Alikuwa mtu aliyependa kazi sana.
tubivyo niaba ya mama bose na bilombochi byose vya maombi
Kwa niaba ya wamama na viongozi wa vyumba vya maombi,
twaenjwa ntu wa mpoloma cha abe ewake ntema
Mungu ailaze pema peponi roho yake
mali mobe wenge mitema ya batakatifu
pale ambapo anaiweka,
nabechu bashikala mwane ombato wateleche bechu ne toto onye lukendo
na sisi waliosalia basi Mungu atuwezeshe ili tukaze safari,
yimo nusuku twamonane nake
ili siku moja tukaonane sote.
e otatendo niaba ya uongozi wa imo ya maombi kambi ya
Kwa niaba ya uongozi wa Umoja wa Maombi kambini Nyarugusu.
Asante sana.
Amen.
Jibu, inawezekana tutapata nafasi kama na hii. Tunayo ramani ya kuweza kuagana na mtumishi wa Mungu kutoka hapa hadi kufika Malaloni. Tuombe kwamba waliopo na zile nguo nyeupe watatangulia mbele na wale wengine watawafuata nyuma, kulingana na kila ambacho Mungu alishuhudia tuweze kukisimamia hadi kumfikisha mtumishi wa Mungu katika mji wa kila mmoja atakaoweza kuukalia. Na Bwana ailaze roho yake mahali pema. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tulikuwa kipindi cha hotuba mbalimbali, lakini pia na utoaji wa changizo. Niombe nimwinue mchungaji mmoja aombe kwa ajili moja, tutamuinua Baba Askofu kwa ajili ya neno la Mungu. Asante. Niombe mchungaji Bishop, inuka baba ukafanye kazi.